Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ikiwa leo ni Ijumaa, maana tukiamini kwamba mimi na wewe hatuna uwezo wala ujanja tumetumia ili tuweze kuiona siku ya leo, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Ikiwa unaelewa hilo, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo, bila kuangalia mali uko nayo, fedha uko nazo, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, ungane nami twende tumwambie Mungu asante. Tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeelewa kwamba kulala kuamka ni kwa neema na rehema zako zinazodumu. Ndio maana tunasema uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke, tukubalie tena tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu. Tunaileta mioyo yetu mbele zako, maana tunaomba tupeleleze. Angalia kama tunastahili mbele zako. Angalia mawazo yetu, fikiria zetu, matendo yetu, kuwajibika kwetu. Angalia kama tumevaa nguo ambaye imefuika. Angalia kama tumevaa moyo ambao unafanana na moyo wako Bwana Yesu. Maana ambapo unaona upungufu, mimi nasema nifinyange nioshe. Msikilizaji wangu anasema mfinyange muoshe. Tunakisogelea kijito cha utakaso, maana ni lile bomba inayotiririka masaa 24. Ni damu ya thamani yako Bwana Yesu. Tufinyange, tufanye utakavyo, tuoshe kama vile mfuaji anavyofua nguo. Hivyo hivyo ndivyo mioyo yetu iko mbele zako, tukisema tufue, hatutoke mahali hapa bila kuoshwa, bila kutakasika, ili tuweze ustahili mbele zako. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu kwa damu yake inaondoa maovu, maana damu yake inatosha. Asante kwa kutuweka huru na kuweka huru kila mmoja, maana neno lake nasema katika Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 36, Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kabisa. Nasi tumefanywa huru kwa damu yako ya thamani. Asante mfalme mwema. Na ukisha tuosha na kututakasa, basi tunahitaji huyo Roho Mtakatifu, maana tuwezi jambo lolote bila wewe Roho wa Bwana. Karibu Roho Mtakatifu kuwe mratibu wa huduma yetu ya siku ya leo. Karibu uwe mratibu wa maombi ya leo. Karibu mwalimu mwema, karibu tufundishe kama umekusudia utufundisha siku ya leo. Karibu tukumbushe yale ambayo tumeyasahau. Karibu Roho Mtakatifu ukatuwezeshe tena. Karibu mwangaza, tuangazie, angazia mioyo yetu, angazia maisha yetu, angazia familia zetu. Karibu Roho wa Bwana, wewe ndio kila kitu, wewe ndio thamani ya kuyapata yote tuliandaliwa Baba, karibu mwangaza, karibu mponyaji, ukawaponye, ponya mioyo yetu, ponya walio wagonjwa roho na mwili katika muda na saa hii, waone uwezo wako na utendaji wako. Asante Roho Mtakatifu, karibu amushe karama zilizopotea, karibu amushe karama zilizolala, karibu Roho Mtakatifu, achilia karama na vipaji ndani ya walio wako. Asante Roho mwangaza, asante Roho Mtakatifu kwa kuwa mahali hapa siku ya leo. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, nami niko mbele zako, sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili nionekane, ila ni kwa ajili ya neno lako, ili wewe uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoiweka ndani yangu mimi, ili wewe uongezeke nami nipungue. Na ndio maana ninakuomba basi nitumie kama utakavyo, nijaze maarifa yako na hekima yako. Karibuni Bwana Yesu ndani ya nafsi yangu, nitumie kama utakavyo, nitumie kama chombo. Karibu zungumza na mtoto wako wa kiume na kike, kama umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Na kwa sababu uko mahali hapa, nami kwa jina lako Bwana Yesu ninaamuru Ibilisi kasikie kwamba hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu kuanzia saa hii, maana na dakika hii na sekunda hii, kila mbinu angeweza upitia na ujanja wote angeweza utumia, bosakataraba sakaturo bosakataraba bosakataraba bokasakataraba, amenyanganywa, amenyanganywa, amenyanganywa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa uko mahali hapa. Asante kwa uwezo wako na utendaji wako. Asante mfalme mwema. Nami nimeomba ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo unakuja tena kunikumbusha na kukukumbusha. Mara nyingine tunapoona mambo ni shwari, tunajisahau tukaona kwamba ni kawaida. Maana yake tusijitambue, kumbe tungali duniani, tungali katika ulimwengu huu, kwa sababu kuna wengine wamenaswa na dunia hii, wamenaswa, hawafikirie tunatoka wapi, tunaelekea wapi, tunakwenda wapi, maana wanaona kwamba maisha ni matamu. Wengine wanaendelea kuwanyanyasa wengine wanyonge, wanaendelea kuwanyanyasa wengine, wanatumia vyeo vyao kunyanyasa wadogo, kunyanyasa ambaye ni wadogo, wanaonekana ni wadogo. Wengine wanatumia fedha zao tena kunyanyasa maskini, kunyanyasa watoto wa yatima, kuwanyanyasa wajane, maana wameona kwamba wanaweza hata kununua binadamu kwa fedha. Ninasema ole, ujumbe wa leo uweze kukusaidia. Inawezekana huku unaishi katika maisha ambayo unaona kwamba dunia ni tamu, unaendelea kuona kama dunia inaendelea kuwa tamu zaidi na zaidi, unaendelea maisha ya maisha ya uovu, maisha ya usharati, maisha ya uzinzi, ya urefi, kuvuta banki, ya wizi, ya matusi, ya mchanganyiko, maisha ambaye ni mchanganyiko, majivuno anayosababishwa na mali, anayosababishwa na mwili ambao umevaa ambao utaoza. Leo nakuletea ujumbe huu ili uweze kujirekebisha. Ungali na wakati, tunaamini tu katika kipindi cha Majilio, maana kumngojea Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapomngojea basi tunapaswa kujirekebisha, tunapaswa kuandaa njia. Tunaiandaa namna gani? Karibuni katika ujumbe wa leo. Neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Marko, Injili takatifu ya Marko sura ya 13. Ninapenda nianzie katika mstari wa 34 hadi wa 37, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Itakuwa kama mtu anayeondoka nyumbani kwenda safari, akiwaachia watumishi wake madaraka, kila mmoja na kazi yake, akamwambia na mlinzi wa mlango awe macho.
Kesheni basi, kwa maana hamjui mwenye nyumba atarudi lini, huenda ikawa jioni, usiku wa manane, alfajiri au asubuhi. Kesheni ili akija ghafula asije akiwakuta mumelala. Ninayowaambieni nyinyi nawaambia wote, kesheni. Hilo ndilo neno la Bwana. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno hili ambaye inakuja utuonya ili tuweze kujirekebisha tena. Maana tunaposikia ujumbe huu itakuwa kama mtumishi inasema kwamba atakapoondoka itakuwa kama mtu anayeondoka nyumbani. Mtu anaondoka nyumbani mwake, nyumba ambayo ameiweka nyumbani mwake, na kuachia watumishi madaraka, kila mmoja kumpa kazi yake atakaposhughulika nayo, atakapofanya. Hata na mlinzi anaolinda akamwambia kwamba asilale usingizi, lakini akeshe. Lakini sisi tunaambiwa ukeshe katika Bwana, kukesha kwa kutenda mema, kukesha kwa kujirekebisha, kukesha kwa kujiosha, maana kwa yale ambaye yanayoweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ndio tunaambiliwa tusijisahabu, kwa sababu hatujui Bwana atakuja lini. Maana kila mmoja amemupa talenta ili aweze kutenda, ili amemupa karama aweze kutumia karama hiyo ili ikaweze kumuongoza na siku moja kuurithi ufalme wa mbinguni. Kwa sababu nawaambia, Yesu ambaye ametufia msalabani, Yesu ambaye alizaliwa akafa msalabani, akatundikwa msalabani. Leo tunaendelea kuutangaza msalaba wa Yesu wa wokovu, kwa sababu hakuna mwingine ambaye anaweza kujitoa kutundikwa msalabani na kwa nafasi yetu, ila Kristo alichukua nafasi yake akajitundika msalabani. Lakini tusije tukala na kunywa na kulewa na kufanya ushirikina tutakavyo, uzinzi na usharati na ulevi, maovu, kujipendelea, majivuno, tukifikiria kwamba tumefika. Duniani sio makao yetu ya kudumu. Sisi ni wapitaji. Wewe ni mpitaji na mimi ni mpitaji. Sisi tunaishi katika ulimwengu huu kwa muda. Sisi ni wasafiri, ni wakimbizi. Basi katika ukimbizi wetu tukae namna gani? Tuishi namna gani ili siku niyo yafika tusafiri salama? Tunapaswa kuishi namna gani, kaka na dada? Tutafakari ujumbe wa leo ambao unatuelekeza kuwa macho, maana tunaambiwa kwamba yule ambaye ametupa talenta atakuja kutuomba talenta aliyotupa wakati ambao hatuufikirie, hatuujui. Na ndio maana hapa katika neno la Mungu umetajwa muda, inawezekana ikawa ni jioni, inawezekana ikawa ni alfajiri, inawezekana ikiwa ni asubuhi, inawezekana ikiwa ni usiku wa manane. Ndio maana usije ukashangaa. Mara nyingine tunasikia yule ambaye tulikuwa tunamfahamu jana, tulikuwa pamoja naye, ameondoka, amefariki, Mungu amemchukua. Mungu anaendelea utuonya, anaendelea utukumbusha ili tusinaswe na dunia, ili tusijisahau katika dunia hii. Tenda mema wakati ungali nafasi, unaendelea kuelekezwa. Usije ukasema sijajua, sijajua nifanye namna gani, ningefanya nini Bwana? Na tena umefundishwa kila mara, tunaambiwa kujiepusha na maovu, na maovu yale yote ambayo yanaweza kutukogota, anatunasa katika dunia hii. Tusinaswe na dunia hii kwa kupereruka, maana kwa kudanganywa.
Ibilisi kila mara ninasema ni pumbafu. Mara ngapi unamwambia ewe Ibilisi, anapoukogota, anapokuambia anza kwenda musaliti mume wako, musaliti mke wako, unapomwambia ewe Ibilisi, wewe ni pumbafu, hakika mume wangu nimemwahidia tutaishi pamoja katika furaha na katika mateso na katika shida, atabaki kuwa mume wangu, atabaki kuwa mke wangu. Mara ngapi unasema Ibilisi wewe ni pumbafu? Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kutafakari, ni wakati wa kusimama imara. Tusidanganyike, maana tusidanganywe na dunia hii. Inawezekana unanisikia, wengi wanasema niko bize na maisha. Angalia kama umetenga muda wa kuzungumza na Bwana wa mabwana, wa kuomba Mungu. Umempa muda gani? Angalia kama muda unaokabisa dunia, uangalie Mungu naye umempa muda gani? Usije ukasema hujaambiwa, usije ukasema haujaambiwa. Yesu anakuhitaji kaka na dada. Yesu ambaye ametoka damu na maji kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, anakuhitaji. Leo uko nafanya nini? Umesimamaje mbele zake? Uko nafanya nini kaka na dada? Trumpeta ikilia katika muda huu na saa hii, unaenda pamoja na Bwana mabwana, unaenda kushirikia pamoja naye katika harusi. Utakuwa wapi muda na saa hii? Maana tumeambiwa inawezekana utakuwa umekaa ndani ya ofisi yako, mauti kaukuta mahali hapo. Inawezekana utakuwa ndani ya gari yako nzuri, mauti kaukuta mahali hapo. Inawezekana utakuwa safarini, utakuwa ndani ya ndege, utakuwa ndani ya boti, utakuwa juu ya baskeli yako. Inawezekana utakuwa unatembea na miguu, mauti kaukuta mahali hapo. Umesimama namna gani? Yesu akikuja, maana yule mtu yule ambaye amekuachia talenta akikuja atakuta umeitumia talenta vizuri. Fedha amekubariki, huku unazitumia namna gani? Cheo ulichopewa umekitumia namna gani? Unasimamia wanyonge namna gani? Au kuna wanyanyasa wale ambao umepewa uwachunge, huku na wanyanyasa, huku na watesa? Angalia, nazungumza na kiongozi wewe, nazungumza na mheshimiwa wewe. Angalia kama usije ukanaswa ukaanza kula rushwa ili wanyanyase wengine, ili watese wengine. Angalia kama umesimama kama mtumishi wa Bwana. Haleluya! Kwa sababu kila mmoja ataulizwa talenta yake, maana ataulizwa. Leo akija kuniuliza nimesimama namna gani mimi, umesimama namna gani wewe? Kaka na dada, tusinaswe na dunia hii. Mimi na wewe ni wasafiri, ni wasafiri. Wengine wamenaswa na dunia kabisa. Hakuna tena muda wa kuomba, hakuna muda tena. Naomba amuka, maana tunasikia ujumbe unapokuja, unakuja utuonya ili tuweze kujirekebisha. Tunasikia kwamba kesheni basi, kwa maana hamjui mwenye nyumba atarudi lini. Huenda ni ikawa jioni, usiku wa manane, alfajiri au asubuhi. Kesheni, ila kija ghafla asija kiwakuta mumelala. Maana tunaambiliwa asija yakuta tumelala katika dunia hii, tumelala katika ulevi, tumelala katika kazi, tumelala katika uzinzi, tumelala katika usharati, tumelala katika ushirikina, tumelala katika utegemea kutumia mabwana mawili. Leo umemtegemea mganga wa kienyeji, umemwacha Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Leo unaambiwa kujirekebisha tena. Akikukuta mahali hapo itakuwa imekwisha. Hakuna muda tena wa kuweza kusema kwamba nirudie tena nitende mema. Leo unaambiwa unaweza utenda mema na kujirekebisha. Unaweza kuamuru kumrudilia Bwana wetu Yesu Kristo. Unaweza kuamuru leo kurekebisha maisha yako, maana turumbete ikilia au kengele ikilia ya kuja kukuchukua, asija ikikuta umelala katika usingizi huo, usingizi wa wizi, usingizi wa uongo, kutumia ujanja na mambo mengine kadhalika.
Tuangalie, maana tunapoonywa tuweze kujibadilisha, tubadilishe maisha yetu, tukubali Kristo, naye atatupa Roho wake, naye Roho wa Bwana atakapoingia ndani yetu, Roho Mtakatifu atakapoingia ndani yetu, ataleta mabadiliko, ataleta mabadiliko, atatufundisha. Maandiko yanasema katika Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 14, maana wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ndio watoto wa Mungu. Tukubalie Roho wa Mtakatifu wa Mungu atuongoze, atufundishe, atuwezeshe. Na hapo hapo ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 26, maana hatujui jinsi tunavyoomba, lakini Roho Mtakatifu anatuombea, anatusaidia, anakuja kutusaidia katika udhaifu wetu, ila tuwezeshe, atuongoze, hakikishe kama anatufikisha salama. Haleluya! Unafanya nini katika Majilio? Tuko katika kipindi cha Majilio cha kumgonjea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana ukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini niko nafanya maandalizi namna gani? Nafanya maandalizi namna gani, kaka na dada? Kila mara nasema, angalia mjane huyo, nategemea wewe. Huyo mjane ambaye hana chochote, masikini huyo, kilema huyo ambaye hana miguu, huyo iko hapo, anategemea wewe, anategemea wewe. Unamsaidia namna gani? Unamsaidia namna gani yatima huyo? Wengi watasema hatujajua cha kufanya. Kila mara ninasema ikiwa hujui cha kufanya, uliza watumishi wa Mungu, na wanaendelea kuwafundisha, wanawaelekeza mnachoweza kufanya katika kipindi hiki cha Majilio. Huku unafanya nini kaka na dada? Na ni wakati tena wa kufanya toba na msamaha, ni wakati wa kujirekebisha, ni wakati wa kurudiana, wakati wa kufanya toba na msamaha, wakati wa kuacha maovu na kutenda mema. Tenda mema wakati ungali unaishi. Ujumbe huu ukakae ndani ya mioyo yetu, mwenye masikio akasikie, maana tumeambiliwa sisi wote tukeshi katika Bwana wetu Yesu Kristo, ila kija muda wowote atukute kwamba tunastahili kusherekea sherehe ya bibi harusi, maana kuingia katika sherehe ya Bwana wetu ya mwana wa kondoo. Wewe ambaye umeguswa na ujumbe huu na unahitaji ujirekebisha, unahitaji kurudilia tena, kurudia kuanza upya, umeamuru kuanza upya, unaweza tena kututumia message kama unahitaji kukusaidia katika ushauri, maana ambapo hujui ufanye namna gani, unaweza kutuma message, usipige simu, tuma message, au unaweza kushaurisha tena mahali ulipo, kuna watumishi wa Mungu na penyewe inawezekana. Lakini wewe ambao umeamuru, rudilia tena maneno haya. Wewe ambao umeamuru kuanza upya, kuenda kujirekebisha, ulikuwa umelala, ulikuwa kama kipofu, basi rudia maneno haya, anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai. Taja jina lako. Mimi kuanzia siku ya leo ya Ijumaa tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2024, nimekuomba Bwana Yesu, karibuni ndani ya moyo wangu, ukae ndani ya moyo wangu muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana yake hapa ulimwenguni, ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Hongera sana wewe ambao umekubali kuamuru kuanza upya, kuamuru kujirekebisha, kuamuru Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umechagua vema, ongera sana, ninakupongeza. Muda na saa hii tena tunaenda kuombea wale ambao ni wagonjwa, na tunaenda kuombea mwezi wa 12 wa kumaliza mwaka, ili tuweze kumaliza pamoja na Bwana na kuingia katika mwaka 2025 pamoja naye. Ikiwa wewe ni mgonjwa, basi weka mkono wako mara ambapo unaumia, mwekee mke wako, mume wako, mtoto wako unamuunguza. Omba, umwekee hapo hospitalini ambayo unamuunguza. Omba tena kwa ajili ya kumaliza vema. Enda ukatela roho ya mauti katika mwezi huyu wa 12 ambapo Ibilisi anasimama ili ambaye ametamua kwamba uweze kumaliza mwaka ataona mwenyewe, ukiumaliza akiona aibu, akiaibika mwenyewe. Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante kwa ujumbe wa leo, maana ni ujumbe ambao unatukumbusha, ni ujumbe unaokuja uturekebisha, ni ujumbe unaokuja utuamusha. Tunasema asante kwa neno lako, asante Jehova, asante Bwana Yesu, na muda na sahihi kuusimamia neno lako kwa sababu unaishi. Basi tunaukabisa wote ambao ni walegevu wa mwili, ambao ni walegevu wa roho, wanahitaji uponyaji wa roho na mwili. Muda na saa hii, tazama mama huyu ameshika tumbo lake, angalia baba ameshika mkono wake, mguu wake, mwingine ameshika kichwa chake, mwingine ameweka mkono ambapo anasikia maumivu ndani ya mbavu zake, mwingine kifuani. Usinyamaze kimya Bwana Yesu, maana naomba na wale wamewekea walio wagonjwa, ambao waseme, ambao watikisike, ambao hawale, katika muda na saa hii ukaende kuleta mabadiliko Bwana, maana unapoweka, waachilia mkono wako wenye nguvu, mkono wenye uponyaji, nyosha mkono wako juu, robosika rabasaka ndarabasaka ribosika rabasaka ndarabasaka, nyosha mkono wako uponyaji Bwana Yesu, enda ugusa Bwana, maana nami nimesimama mahali hapa, niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Enda kugusa, enda kugusa, gusa ambaye anateswa, anateswa na mguu wa kushoto, enda kunyosha Bwana Yesu, na wale ambao wako hospitalini ambao watikisike, Yesu awaweze atakula wale. Bwana Yesu, leta mabadiliko. Ninaachilia damu yako ya thamani, hiyo damu ikanene uzima, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikapite katika maodi, ikapite hapo hospitalini, ikapite ndani ya tumbo lako, ikapite ndani ya kichwa chako. Waliokuwa nasikia vitu vinatembea ndani ya tumbo zao, nateketeza kwa damu ya Yesu, nateketeza waliomeza sumu waweze utapika, waweze kuitoa nje kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa rabasaka rabasaka ribosaka ndarabasaka tarabasaka ribokondorobosaka. Yesu anaweka huru, Yesu ananena uzima, yeye na uzima, yeye ni mfinyanzi. Haijalishi kunajisikia namna gani, haijalishi muda na saa hii ulikuwa usimame, lakini nasema tena, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya paralizi akatoweke. Yesu enda kunyosha mishipa, enda kunyosha baba huyo, munyoshe mama huyo, nyosha mguu wake, gusa tu, gusa tumbo lake, gusa goti lake, gusa mkono wake, gusa mbavu zake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Matone yako Bwana Yesu aende udondokea watu wako, aende kuwadondokea, akalete uponyaji, akanene uzima. Nami natangaza nuru, natangaza uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana Yesu. Nenda kuomba kwa ajili ya mwaka. Baba, nenda kuombea uyu mwezi wa 12, maana ni mwezi ambao tunakushukuru, ni mwezi ambao tunaanza kusema asante kwa mwaka mzima. Oh Baba, lakini usisahau kwamba kuna wengine wamesemewa maneno, kuna wengine walioambiwa kwamba hawawezi kumaliza mwaka wa 2024, hawawezi kuvuka katika Mwaka 2025, lakini ulisema wewe, neno lako nasema, ninasimamia neno lako. Kila mmea ambaye Baba wa mbinguni hajaupanda utaong'olewa. Kila kilichopangiliwa na washirikina muda na saa hii napangwa kwa jina la Yesu, napangwa kwa jina la Yesu. Natamka uzima juu ya yule ambaye alikuwa amechimbiwa kaburi, natamka uhai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila mipango ya muovu katika mwezi wa 12 ninabomoa, ninavunja kwa jina la Yesu, ninateketeza, ninakata minyororo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yesu ndiye utembea pamoja nasi, maana tunakuamini, maana tunakutegemea katika mwezi huyu tukaweze kumaliza mwaka ambao umetupa mwaka 2024. Tunasema asante tena kwa yale yote uliyoyatenda, yale yote ambaye umetutendea, umetembea pamoja nasi, umetulinda Bwana. Tuseme nini tusiposema asante? Na tunaendelea kukaribisha mwaka 2025. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya mwaka 2025. Mungu endelea kuwa pamoja nasi, na wale ambao walisema kwamba hatutavuka, watoto wako hawatavuka, waweze kuvuka wakiwatazama, wakiwaona kwa jina lako Bwana Yesu. Sante mfalme mwema, enda kugusa tena watoto ambao ni wajazito waliotuma mahitaji yao, enda kugusa tumbo zao, enda kulinda viumbe vimo ndani yao, wale wote ambao ni wajazito, na usisahau watasa. Bwana Yesu, mwezi usipite bila kutenda miujiza. Enda kufungua tumbo zao bila kuangalia ni miaka mingapi amemaliza. Baba, ninajua wewe uchelewe wala uwai, ninakuamini, nina imani na wewe kwa jina la Yesu. Ninaamuru tumbo hiyo, tumbo ya tasa ikaweza kufunguliwa, akaonekane matunda ya ndoa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bariki watumishi wako, bariki viongozi, tuweze kuishi maisha ya amani. Basi tunajifunia kwa ulinzi wa damu yako Bwana Yesu. Tufiche tunapopita, watawale walio barabarani, wanaosafiri, tawala wa dereva, wanaotembeza magari, tawala wa piloti, tawala Bwana Yesu, ende kuongoza na kuwawezesha katika mwezi huyu. Ondoa, walinde maajali, vifo vya ghafla, watumishi wako wanaokutegemea kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu walinde, iwakinge, inyunyuzie, maana ifunike mabarabarani wanapopita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Mungu wetu, utukufu na heshima ni vyako. Basi ninaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu, tuendelee kumwamini Yesu wa Nazareti, atatufikisha salama, maana atatuvukisha mwaka huyu salama. Usiogope wala usifadhaike kwa yale ambaye ametamkwa na wengine au mipangilio ya maadui. Wataaibika wakiona kwamba unavuka mwaka 2025. Tuendelee kuombeaniana, endelea kuniombea Mungu aendelee kunitia nguvu na kuniwezesha na kunipia siri kwa ajili ya kuifanya huduma yake. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Mtoto wa Mungu, usisahau tuendelee kutafakari juu ya mwisho wetu kama tulivyoambiliwa leo, tukeshe. Basi tukaenda kutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda maovu ila tutatenda mema. Tenda mema wakati ungali na muda, kabla muda wako haujamalizika. Mungu akubariki, Mungu akujalie yale ambaye unayatamani moyoni mwako. Tutazidi. Amina.